Okay. Naam, huyu hapa anaitwa Kulwa Kikumba almaarufu kama Dude. Mambo vipi mzee wangu?
Na mambo mazuri.
Tuko sawa?
Tuko sawa.
Naona shavu linazidi kutoka, umezifumania wapi?
Kiasi mambo yanaenda vizuri kiasi. Ukiona vishavu vinatoka hivi, ingawa pia unaweza ukatoka mashavu pengine una minyoo mingi na nini, inategemea. Lakini kama shavu limenona basi ujue alhamdulillah riziki kidogo inapatikana.
Utofauti uko vipi kwenye imagination ya Dude wa miaka 10 iliyopita na Dude wa sasa hivi?
Ya, tumekuwa watu wazima. Tumekuwa watu wazima kwa sababu wengine tumesha over 50. Ya, mimi nimevuka miaka 50, sasa hivi na miaka 52. Kwa hiyo namshukuru Mungu, sio kijana tena. Kwa hiyo sababu hamna kijana mwenye umri wa miaka 50 kwenda mbele. Kwa hiyo ni mtu mzima sasa hivi. Kwa hiyo nimeondoka katika ujana, sasa hivi napanga mipango ya maisha yangu vizuri na familia yangu, wakiwepo watoto, mke wangu na wanaonihusu karibu yangu, kwa maana ya kwamba wanaonizunguka katika familia. Yeah.
Hivi game unaendeshaje game yako Dude? Unafanya kazi zako au unaitwa kushiriki sini za watu, stories za watu?
Nafanya kazi zangu kwa sababu mimi sina mipaka. Nafanya kazi zangu pia nafanya kazi za wenzangu. Ya kazi zozote tunafanya documentary, tunasafiri kama hivi, tunafanya vitu vingi tu. Vingine vya nje ya sanaa, lakini tunavifanya kutokana labda na jina lako, una uwezo wa kufanya labda unaona masuala ya utalii na nini, tunachukuliwa na makampuni ya kitalii kwa ajili ya kuwatangazia vitu kama hivyo. Lakini vingi vinahusika na sanaa tunaoifanya, kwa hiyo ili kukuza biashara za watu basi unatumika katika kutangaza hizo biashara. Yeah.
Ile sign ya Bongo Dar es Salaam ile ilikuwa ganoma mzee wangu, ile kitu ilikuwa hot ile.
Ile kubwa ile.
Unajua katika majambo ambayo akitajwa ambayo alifanya poa, alifanya fujo sana town, ukitaja majambo makubwa Bongo Dar es Salaam Dude.
Ya Bongo Dar es Salaam ilikuwa yenyewe, na kwa kweli ilifanya vizuri sana na imebakia kama icon yangu. Of course hata watu wananishangaa kufanya hizi kazi zingine, sijui nacheza baba familia, sijui nacheza polisi. Watu wanasema mbona kaondoka kwenye ile kitu, ujamaa vipi? Watu hawapendi vitu vingine wanavyofanya, lakini ikitokea nafanya kitu cha ujanja ujanja, watu wasema sasa huyu ndo Dude.
Hii wewe unaipokeaje? Tutegemee kuna siku moja utakuja kurudi kwenye hiyo sign au tumeipotezea kabisa?
Yeah, of course nataka kufanya hicho kitu. Nataka kufanya hicho kitu kwa sababu nimeanza kusumbuliwa sana na maswali mengi ya sasa. Hapa kati nilikuwa natembea sana kwa ajili ya masuala ya utalii na vitu kama hivyo. Na kila nikutana naye tambu gani au sehemu ambazo tunakwenda, nini shida bana? Kwa nini kipindi kile kisirudi na vitu kama hivyo? Sasa hizi changamoto zimekuwa nyingi na za muda mrefu, kwa hiyo nimeanza utaratibu wa kuweza kukirudisha kipindi. Yeah.
Tutegemee very soon.
Ya watu wategemee mwaka huu, ndani ya mwaka huu mambo yatakuwa mazuri. Yeah.
Kuna mtu akanambia Dude bwana, unavyomuona vile kile kipindi kile anacheza ile character Dude alikuwa ile ndo maisha yake. Dude mjanja mjanja kweli kweli, yaani ukiakanyaga unaweza.
Yeah, of course hata viongozi, yani makamanda wakubwa wa polisi wamewahi kuniuliza bwana, uliwahi kuwa unapiga hivi vitu bwana? Of course watu wananichukulia mimi ni mjanja labda vile, lakini mimi sijui vitu vingi sana.
Nilipata kuzungumza na Seba wa Misukosuko, Seba Mwanangulo.
Seba Mwanangulo, ya master kabisa.
Seba, yes. Akaniambia kwamba Dude alikuwa ni moja kati ya watu ambao tulikuwa kwenye timu ambayo ilienda kule Arusha Mererani kufanya ile Misukosuko part 2, na Dude alipata shida sana, alikuwa ndo mtu ambaye alikusanya kile kijiji kilichozunguka pembeni. Alipata tabu sana, alitumia sauti yake kuweza kuwakusanya wale watu pasipokuwa na mic au speaker. Hebu nielezee hii hustling ilikuwaje, ili picha lilikuwaje? Natamani sana nijue.
Ya Misukosuko part 2 ilikuwa ni 2004. Mimi ndo nilikuwa director wa Misukosuko, nilikuwa namsaidia Jimmy Massa. Director ni Jimmy Massa, lakini mimi nilikuwa kwa sababu yeye inabidi avae uhusika wa kucheza pale, mimi nikaenda kuwa director.
Miss J Plus, J Plus.
J plus. Kwa hiyo mimi nilikuwa director ile Misukosuko part 2 mwaka 2004. Na kiukweli kabisa ilikuwa inahitaji watu wengi kwa sababu ya aina ya story, na wengi wao walikuwa ni hao wana Apollo, wachimba madini wadogo wadogo ambao wako Mererani, wanaoita wana Apollo. Kwa hiyo kama alivyosema Seba Mwanangulo, asi nilitumia uwezo wangu na nilitumia jina langu kuweza kufanya ile kazi kuwa nzuri sana.